Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA imeweka mfumo wa kusajili katika mtandao ambao utazuia mteja kuacha kutumia mtu ambaye atamsaidia katika usajili ambao utaweza kumletea mteja kulipa kiasi cha ziada tofauti na malipo ambayo yamewekwa. Na hayo yameelezwa leo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika maonesho ya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma, huku akiwataka waandishi kutembelea banda hilo ili kutambua huduma ambazo zinazopatikana eneo hilo.
Tupo hapa katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo mkoani Dodoma katika viwanja vya Nzuguni. Tuko hapa kuweza kutoa huduma zifuatazo. Tunafanya utoaji wa huduma wa usajili wa majina ya biashara, tunatoa huduma za usajili wa makampuni, lakini pia tunatoa huduma za usajili wa alama za biashara, pia tunatoa huduma za usajili wa ATAZA, lakini pia tunatoa huduma za usajili wa leseni kundi A. Rai yetu katika maonyesho haya ni kuweza kuwaomba wananchi wote wa Dodoma na hata pia wakulima, wafanyabiashara kuweza kutembelea banda letu la BRELA kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tumeyaandalia. Kwa mfano, ukija hapa kama ulikuwa na changamoto yoyote tunakuhudumia papo kwa papo. Kama ulikuwa unakwama sehemu yoyote uelewi, ukija hapa tunakuhudumia. Lakini pia tunawasaidia wakulima, wafanyabiashara kuweza kufanya maombi yao ya usajili. Tumekuja na vipya vingi. Kwa mfano, kama nilivyosema, katika haya maonyesho tunafanya usajili wa papo kwa papo, kitu ambacho si rahisi. Kwa kama wewe ulikuwa na changamoto, unaweza unakusumbua muda mrefu huwezi kusolve, lakini ukija hapa tunakusaidia. Lakini pili, tunatoa elimu, kitu ambacho unaweza usiipate ukiwa huko nyumbani, lakini ukija hapa tunakupa elimu. Tulikuwa tunatembea mikoani, mikoa mingi tulikuwa tunaenda moja kwa moja kutoa elimu katika mikoa husika. Tumeshafikia watu wengi sana kwa sababu tumeshazunguka takriban Tanzania nzima. Kwa hiyo unaona kwa ukubwa gani tumeweza kuwafikia wakulima, wafanyabiashara, lakini bado pia tunaendelea, ni kila mwaka tulikuwa tukizunguka katika mikoa. Kwa mpaka sasa kuna takriban kampuni zaidi ya 50 au na kuendelea. Wangu kwa wananchi kuweza kuhudhuria katika maonyesho haya kwa sababu kuna vitu vingi na vizuri tumewaandalia kuweza kukwamua changamoto zao na kuwasajilia. Kwa sababu unaposajili biashara yako unarasimisha kisheria na unakuwa uko vizuri kufanya hiyo biashara.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki Washindi Media.